Nitoe wito kwenu wanahabari, pamoja na kazi nzuri mnayoendelea kuifanya, lakini jambo la kwanza, endeleeni kuutangaza mkoa wenu wa Songwe. Klabu yenu inaitwa Klabu ya Wanahabari ya Mkoa wa Songwe. Bila Songwe hakuna hiyo klabu ya wanahabari ya mkoa wa Songwe. Mkoa huu kama nilivyosema awali bado ni mchanga, ni mkoa wa mwisho kimuundo katika nchi yetu Tanzania, ndio mkoa wa 31. Kwa hiyo bado Watanzania wengi na dunia hawajaufahamu vyema mkoa wa Songwe. Wengine bado wanajua mkoa wa Songwe ni sehemu ya mkoa mama jirani ule wa Mbeya. Sasa ni nyinyi wanahabari ndio mnatakiwa kuutangaza zaidi kama upo mkoa wa Songwe, lakini hasa kutangaza fursa za uwekezaji, za biashara na kiuchumi zilizopo katika mkoa wetu wa Songwe, ili wawekezaji wa ndani ya nchi na nje ya nchi waje kuwekeza katika mkoa wetu wa Songwe, kutengeneza fursa za ajira na za kiuchumi katika mkoa wetu wa Songwe. Jambo la pili ambao nitoe wito na rai kwenu ni kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo katika mkoa wetu wa Songwe. Tuna vivutio vingi. Watu tunazungumza tu Kimondo, maanake ukitaja Kimondo kipo Songwe, lakini tuna vimondo viwili. Kuna moja kile kimondo kilichokuwa Ndolezi, lakini pia tuna kimondo kilichokuwa halmashauri ya Momba, wilaya ya Momba, ambao kimsingi hicho ndicho kinachotambulika zaidi kimataifa kuliko kile cha Ndolezi, ingawa kile ni kikubwa, kwa sababu kile cha Momba ndiyo kinachofahamika kwa utalii wa utafiti duniani, lakini bado hakijatangazwa vyema. Rai yangu, kwanza tembeleeni kwenye hivyo, mvifahamu vizuri vivutio, halafu mvitangaze ili Watanzania wajue, watalii wavijue, lakini pia na dunia ijue. Tuna joto ardhi pale Maji Moto pale Nanyara, ambao ndio mengi kuliko yote nchini, bado haijatangazwa vyema. Tuna nyayo za watu wa kale, tuna mapango ya popo, vyote hivi havijatangazwa vyema. Tuna makanisa ya kale yenye miaka zaidi ya miaka 100, moja liko kule Momba na lingine liko Songwe, haijatangazwa, ni utalii huo. Tuna mlima wa Queen Elizabeth huko kule Songwe, havijatangazwa vyote hivi. Kwa hiyo vipo vingi. Ni jukumu letu sisi na jukumu lenu nyinyi wanahabari kuvichukua na kuvitangaza ili watalii wakija waje kuona. Tuna ushoroba wa wanyama, kuna mbuga kule Pikitirukwati, ndio wanyama ambao inavusha kutoka wanyama katika mbuga yetu kubwa ya Katavi kwenda Ruaha. Hawawezi kufika Ruaha bila kupita Songwe. Vyote hivi ni vivutio. Tuna Ziwa Rukwa. Unajua watu wakijuaga Ziwa Rukwa wanajua liko mkoa wa Rukwa. Ni kweli liko mkoa wa Rukwa, lakini zaidi ya 60% ya lile ziwa liko mkoa wa Songwe. Tanzania hawajui, dunia haijui. Ni nyinyi wanahabari kuhabarisha. Kwa hiyo kumbe mtu ajue nikitaka kufika Ziwa Rukwa sehemu kubwa liko mkoa wa Songwe, aje mkoa wa Songwe. Kwa hiyo haya yote hayawezi Watanzania kuyajua na dunia kuyajua bila nyinyi wanahabari.